Tumeona ni vizuri tuwaletee ili waweze kututengea hizo pesa tuweze kupata namna ya kuregister land yetu. Sisi kama wanakamati ya Burat ama LMC tuko hapa pamoja na chairman na washikadau wengine kuweza kuleta hii memorandum ili county government Isiolo waweze kuweka hiyo mjadala katika pesa zao wanapotenga pesa, na ninaamini kwamba county government ya Isiolo wanajua issue ya Burat kwa sababu ilikuwa court na tukaweza kufaulu, na sasa tunataka hiyo land iregistiwe. Kwa nini tunataka iregistiwe? Tunasema iregistiwe kwa sababu tunaogopa ama tunahofia kwamba kuna encroachment ambayo watu wanaweza kuencroach kwa ile shamba, kuna mabwenyenye na hata pia bado hatuko na imani na hata wale washikadau wengine katika kaunti ama katika serikali ya Kenya. Kwa hivyo tumekuja ili land yetu iweze kuwa registered, maana tunasema ikiregistiwa tu itakuwa safe na watu wa Burat watapata hiyo land. Kitambo tunaongojea demarcation ikuje, maneno ya surveying na adjudication, tunataka ikuwe registered na serikali. Kwa hivyo tumekusanyika hapa ili county government Isiolo iweze kutusaidia na fedha.
Sisi ni CLMC ambayo tumekutana hapa, tuna volunteer mambo ya county, nini ya community, na uzuri ya kupata hiyo ardhi sahihi ikiregisterwa, sisi mojawapo, sisi kama wananchi wa Burat ambayo tutakuwa na hiyo community land, itakuwa ni accessible, mtu anaweza kujua hiyo land ni yake, ata own, na pia watu wa nje hawawezi ingia. Na vile vile sisi kama vile tulikuwa na msukosuko ya ardhi, tulikuwa tumepata hiyo, tumeregister hiyo ardhi, sisi tutakuwa wenyeji wa hiyo ardhi na tutakuwa tuko na benefit nyingi sana katika hiyo ardhi. Na ukosefu wa hiyo ardhi, tuseme mfano challenges wakati ardhi haijaregisterwa, mojawapo ni hiyo watu wanahama, conflict inakuwa hali ya juu, na pia serikali haiwezi tambua hiyo ardhi kwa sababu watu wakihama hiyo ardhi inabaki bila watu, na hiyo ardhi itakuwa ina watu wengine watakuwa wanaishi. Kwa hivyo sisi tunaomba hiyo ardhi iregisterwe, na tunanyenyekea county government ya Isiolo na serikali ya county ya Isiolo iangalie Burat iweze kuregister na tutengewe pesa. Na pia tunashukuru washikadau wote wale wako Isiolo County waweze kuingilia tuweze kupata hiyo ardhi yetu.
Tangu 64 mpaka leo Burat haijashughulikiwa. Maombi yangu kwa CEO ya kaunti wetu ambaye ni gavana wetu Guyo, vile amesaidia sehemu zingine zote ya Isiolo mpaka zile za boundaries, mpaka za Chari, mpaka za Shirab, sisi pia ni watu wake wa Burat, atusaidie sisi kama wana Burat. Mimi sasa nimezeeka 70 years, hiyo ardhi ambayo imekaa hivyo tu haijashughulikiwa. Niko na imani CEO ako na uwezo, ako na upper hand ya kudecide fate ya Burat people, wale ambao wanaishi sehemu ya Burat. Hiyo pesa ambayo inatumika pale tuna capture kwa CIDP, iko pale kwa ofisi ya economic planning. So sisi tuko na imani CEO wetu ambaye ni gavana wetu Guyo anaweza kusaidia, akiamua anaweza kusaidia. Yako na uwezo, kuna mtu mwingine ambaye anaweza kusaidia isipokuwa ni gavana peke yake. Kama kuna mambo mengine ndio tunajua yanafanyika, lakini kwa sasa kwa upande wa msaada ya watu wa Burat kufaidika kwa mambo ya community land registration na demarcation ni CEO wa kaunti yetu ambaye ni Governor Guyo.
Hii ni jamii ambayo tumeishika mkono kama Inform Action kutoka 2016 na tumetembea na wao mpaka saa hizi. So saa hizi under grant ya donor anaitwa ASF, tuko na mipango ambayo tumefanya na hii community, tumefanya strengthening ya CLMC na pia kuna memorandum tutakuwa tunapeleka kwa the County Assembly ya Isiolo, department ya Standing Committee ya Land, Environment and Natural Resources, pia waweze kusukuma gazettement of Burat ambayo saa hizi at the moment it's not gazetted to be registered as community land. Kwa hivyo waweze kusukuma through the National Land CS aweze kugazette Burat ndio ikuwe mojawapo za zile sehemu ambazo zitakuwa registered as community land. Na pia tunapanga kwenda Senate tuweze kusukuma pia ma senators waweze kutusukumia ku fast track hii process, na pia waweze kututafutia funds ambazo zinaweza ku facilitate registration of community land. As we know, in Kenya, registration of community land is quite expensive, ni kuanzia 6 million kwenda juu, and community cannot afford that. So lazima tu pool resources pamoja, tuone vile hii jamii itaweza kusaidika ndio iweze pia kusuluhisha ile mizozo ambayo iko katika jamii. So ukiangalia sehemu ambazo pastoralists wako, especially Isiolo County and other ASAL counties ambazo tunafanya kazi katika, Tumenotice ya kwamba most of the communities face historical land injustices, na hizo ndo zinaleta the frequent conflicts ambazo kunakuanga na encroachment, kuna land grabbing, kuna insecurities because of the boundary conflict and grazing areas, kuna the banditry attacks ambazo zinaweza kufanyika katika ile sehemu. Na saa hizi vile Kenya imeendelea na vile dunia imeendelea, watu wamejua umuhimu wa land, na vile wamejua umuhimu wa land ndio unaona inaleta a lot of conflicts in these areas. Na tumekuwa tukiwitnesses like Burat wamekuwa wakiwitness sana sana conflict between them and the army. Imeweza kusababisha displacement of community because of these insecurities and also the land grabbing ambayo inafanyika katika hizi sehemu.